Wa Afrika Mashariki na maeneo kame nchini Rebecca Miano anatarajiwa kuzindua mradi wa bwawa la Adoakiome lililo eneo la Mbeere Kaskazini. Mradi huo unatarajiwa kuwa wa manufaa kwa zaidi ya wakazi 1000 wa eneo hilo kwa kutoa maji ya matumizi ya nyumbani. Kando na hiyo, mradi huo pia utasambaza maji kwa taasisi za elimu na vituo vya afya vilivyo katika eneo la Mbeere Kaskazini. Na kwa hivi sasa tuungane na mwanahabari wetu Clement Masombo ambaye yuko katika eneo hilo la mradi. Na kwa hivi sasa iwapo Clement unanipata, tupe taswira kamili ya jinsi hali ilivyo katika eneo hilo.
Naam, shukran sana Gakunga. Ni kweli kwamba waziri wa ukanda wa Afrika Mashariki na maeneo kame nchini Rebecca Miano tayari ashawasili katika eneo hili na tayari ashakata ule utepe ambao ndio ulikuwa ishara ya kuzindua mradi huu, ishara rasmi ya kuzindua mradi huu, mradi ambao jinsi tu ulivyosema ni kwamba utakuwa wa manufaa makubwa sana kwa wakazi wa eneo hili. Na kwa sasa unavyoona waziri anatembezwa tu kuonyeshwa baadhi ya sehemu ya mradi huu ambao utakuwa unafaidi zaidi ya wakazi 500 kama karibia 1000 wa eneo hili, na vile vile shule na hata vituo vingine vya afya ambavyo vitakuwa vinategemea maji kutoka kwenye hili bwawa. Na kumbuka kwamba kina mama ambao tulikuwa tumezungumza nao na wakazi wengine wa eneo hili wamekuwa wakilazimika kusafiri mwendo mrefu sana kwenda kuteka maji, na wanasema kwamba huu ni mradi ambao bila shaka utabadilisha maisha yao, utawezesha kupata maji kwa urahisi na hata kufanya miradi mingine pale nyumbani kama vile ukulima. Na waziri tunavyoona ameambatana na gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire, lakini nataka tuanze na waziri kabla tuzungumze na gavana. Shukran sana waziri na karibu kwenye KTN News. Tafadhali ukiangalia kamera tueleze huu mradi ambao umezindua hapa rasmi utafaidije wakazi wa eneo hili la Mbeere Kaskazini?
Kama tunavyojua, hii eneo ya Mbeere ni mojawapo ya zile sehemu kame, na wizara yangu inashughulikia sehemu kame. Sehemu kame huwa zinakosa maji, hazina maji ya kutosha. Lakini maji ndio kiini cha maendeleo, ndio kiini cha ukulima, ndio kiini cha maisha. Kwa hivyo nimefurahia sana leo kuja kuzindua huu mradi wa damu ndogo ambayo tumeweka, tumejenga eneo hili, tumesaidiwa na wale wasaidizi wetu kutoka ng'ambo pamoja na wizara, na tumejenga hii, itakuwa na 15,000 cubic meters na itasaidia familia mingi juu ya 200 ili waweze kupata maji. Lakini hii ni kuanza tu, tumeanza. Tukirudi wakati mwingine tutaweza kuweka zile pipes ili wananchi waweze kupata maji karibu na nyumba. Wakati huu tuko na pipe imewekwa pale katikati, inapeleka hii maji kwa water kiosk. Tuko na mahali pale tumejenga ili wananchi wanachota maji kutoka kwa mfereji. Lakini kuendeleza huu mradi, tutaendelea kusambaza maji mpaka kila mtu apate maji kutoka mradi huu. Na nashukuru sana gavana wetu na viongozi, tukishirikiana pamoja tutaleta mabadiliko katika sehemu zile kame nchi hii, kuanzia hapa tuko na kwingine.
Okay, shukran sana waziri. Nizungumze na gavana wa kaunti ya Embu Cecily. Kama serikali ya kaunti, je, mnalenga kushirikiana vipi na serikali kuu katika kufanikisha miradi mingine kama hii ambayo ina manufaa kwa wakazi?
Kama serikali ya kaunti tunaona ni vyema kupatna ama kushirikiana na serikali kuu, kwa sababu kuna serikali kuu iko na fedha mingi kutuliko, na kuna maneno tungetaka kufanya ambayo hatutaweza kufanya yote kwa sababu hatuna pesa ya kutosha. Kwa hivyo nataka kushukuru hii Wizara ya Regional Development ikiongozwa na Waziri Rebecca Miano kwa sababu tumeshikiriana hapa na tukaweza kujenga mradi kama huu ambao umejengwa na National Drought Management Authority Na tunashukuru sana kwa hii partnership, na tungetaka tuendelee kusaidia wananchi tena kwa mradi ingine kama hii na ingine, kwa sababu hata yeye ameona kweli hii mradi ilikuwa inatakikana hapa. Ameona vile Mbeere North iko, na amesema yeye mwenyewe ameona ni vyema aendelee kushirikiana na sisi ndio tuweze kuanzisha miradi ingine kama hii. Na pia nataka kumshukuru kwa sababu amekubali kwamba kwa sasa inabidi wamama wakuje hapa na jerrycans ama mitungi waweze kuchota maji wapeleke kwa nyumba ama kwa shamba, na vile vile wengine wanatumia donkeys. Lakini amesema kwamba watarudi tena kuendeza hii mradi ndio waweze kufanya ile inaitwa last mile connectivity, waweze kufikishia wananchi maji karibu na boma zao. Na hiyo pia ni kitu ambayo tumekubali na tumefurahia sana. And I want to really thank this ministry and Waziri for taking time off her busy schedule from Nairobi to this village. This is what we want: proper bottom-up approach to development. Thank you very much.
Shukrani sana gavana. Tumalizie na wewe waziri. Je, wizara yako mna mipango gani ya kufanya miradi mingine kama hii katika maeneo mengine ambayo yametajwa kama maeneo kame? Tunajua kwamba zaidi ya kaunti 23.
Kwa wakati huu mradi kama huu wa damu tunafanya kaunti ya Makueni, tunafanya Taita Taveta na sehemu zingine. Na juzi kama wiki mbili zilizopita tulikuwa tumeenda huko Samburu, Samburu East, tukawasaidia na mradi wa maji na pia kurudisha wanyama wao wale walikufa. Tukawasaidia kila familia ikapata kama mbuzi 10, kwa sababu kutokana na kile kiangazi kibaya tulikuwa nacho, walipoteza wanyama wengi sana. Kwa hivyo kwa kila kaunti tuko na miradi na tunatarajia tukipata fedha za kutosha tutafanya miradi mikubwa kuendelea mbele, kushirikiana na stakeholders wote. Asante.
Okay, shukran sana. Bila shaka kwa sababu ya muda ni hawa tu ambao tutazungumza nao, lakini huyo ni waziri Miano na gavana wa kaunti hii ya Embu Cecily Mbarire wakizungumza tu kuhusu huu mradi na jinsi utakavyokuwa ukifaidi.